Yes, mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Leo tuna surprise package kidogo. Tumekuja kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka 2024 na hapa zaidi kubwa kilichotuleta ni kuja kuzungumza na watu wa CBE, miongoni mwa vyuo vikubwa kweli kweli nchini Tanzania, miongoni mwa chuo kikongwe ambacho kilianzishwa mwaka 1965. Ni baada ya miaka michache tu ilipita Tanzania kuweza kupata uhuru, ndipo hiki chuo kiliweza kuanzishwa. Ni miongoni mwa vyuo bora kweli kweli nchini Tanzania, na hapa kubwa zaidi tutaweza kupiga mastori na viongozi wa chuo cha CBE. Bila shaka wewe mwanafunzi ama kijana uliyehitimu kidato cha 4, uliyehitimu kidato cha 6, unatamani chuo cha kwenda kusoma, karibu. Mimi binafsi nakukaribisha CBE. CBE ni miongoni mwa vyuo bora kabisa, wanafunzi ambao wamesoma hiki chuo wanao uwezo wa kufanya mambo makubwa katika hii nchi ya Tanzania. Kubwa zaidi hapa tutaenda kupiga maswali mawili matatu kuhusiana na viongozi wa CBE, kulingana na namna gani wao wanavyofundisha, lakini pia the way ambavyo wanapata baadhi ya wanafunzi katika chuo chao. Vyuo bora kabisa nchini Tanzania, huwezi kuacha kukitaja CBE. Ndio maana sisi kama Baharia TV tumekuja hapa kuweza kupiga maswali mawili matatu na viongozi wa CBE. Yes, sasa moja kwa moja naenda kupiga mastori mawili matatu na viongozi wa CBE, namna gani ambavyo wanaweza ukapata ama namna gani ambavyo unaweza kujiunga na hiki.
CBE ni chuo cha elimu ya biashara na chuo hiki kiko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo ni chuo ambacho kiko chini ya wizara na chuo cha serikali.
Yes, kama ulivyoweza kumsikia kwa uzuri kabisa, na yeye pia anahusika kwenye kitengo cha masoko. Bila shaka huu muda kuna vijana wengi sana wamemaliza kidato cha 4, kuna vijana wengi sana wamemaliza kidato cha 6, lakini pia kuna wengine walishahitimu wanatamani kuzijua. Je, mimi natamani kusoma kozi fulani. Hizo kozi yeye hazijui nyie ambazo CBE mnazitoa. Lakini pia anaweza kawa anajiuliza CBE inapatikana wapi, lakini pia na mawasiliano, je, akitaka kujiunga na CBE inakuwaje hapa?
CBE bwana, sisi tunatoa programu 4 kwa maana ya CBE Mbeya. Kwanza kabisa tunatoa programu ya uhasibu, lakini pia tunatoa habari za business administration ambao ni usimamizi wa biashara, lakini pia tuna habari za masoko, marketing management, lakini pia tuna ununuzi na yani procurement, tunasema procurement and supply chain management. Yes. Na kwa Mbeya chuo tunapatikana Iganzo, barabara ya kuelekea Chunya. Na kwa mawasiliano zaidi anaweza kutupata kupitia nambari za simu 0716 80 36 64 au akatembelea katika website yetu ya chuo www.cbe.ac.tz.
Mwanafunzi aliyemaliza form 4 tunamkaribisha kujiunga kwa ajili ya cheti na anatakiwa awe amefaulu masomo kuanzia 4 kwa ufaulu wa alama ya kuanzia D. Lakini pia tunamkaribisha mwanafunzi aliyemaliza form 6 kujiunga na diploma, na mwanafunzi huyu anatakiwa amefaulu masomo angalau mawili katika ile combination yake kwa ufaulu wa E na S. Anaweza kujiunga kwa ajili ya diploma. Lakini pia tunawakaribisha wanafunzi kwa ajili ya bachelor degree, ambao wanafunzi hao waliomaliza form 6 kwa ufaulu wa masomo mawili ambayo jumla wanatakiwa wawe na pointi 4. Kwa hiyo ukiwa umefaulu masomo mawili katika ile combination yako, lakini hayo masomo mawili yawete jumla ya pointi 4, ana uwezo wa ku apply bachelor degree. Ada zetu ni nafuu kabisa. Mtu wa cheti anatakiwa kulipa 1,030,000 kwa mwaka, lakini fedha hiyo inalipa kwa awamu awamu. Kwa hiyo asiogope kwamba hiyo hela anaweza akailipa yote kwa wakati mmoja. Hapana, tumezigawanya katika mifumo ya ulipaji wa awamu. Unaanza awamu ya kwanza utalipa 520,000, lakini mzazi ambaye hana hiyo 520,000 anaruhusiwa kulipa nusu ya hiyo 520,000 ambayo ni 260,000. Atailipa mwanafunzi anapokuja kufanyiwa usajili. Baada ya hapo hiyo 260,000 atailipa kidogo kidogo mpaka mwisho wa muhula huo wa kwanza anapotaka kufanya mtihani wake wa mwisho, na anatakiwa hiyo hela awe ndo amemaliza.
Hapa tunatoa huduma mbalimbali, usajili wa papo kwa papo, pamoja na kujua CBE tunafanya nini na kujua kozi zetu ni zipi, pamoja na shughuli nyingine mbali na kufundisha, kuna shughuli nyingine ambazo tunazifanya. Karibu sana.
Yes, lakini mtu anaweza akawa anatamani kukufahamu ni unaitwa nani, lakini pia unahusika kwenye kitengo kipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Daktari Ben Mwenda. Mimi ni kaimu meneja ninayeshughulikia taaluma, tafiti na ushauri wa kitaalamu Kutoka CBE tawi la Mbeya. Tunashukuru kwa wakazi wote wa nyanda za juu kusini, hasa mikoa ya nyanda juu kusini, tukizungumzia mkoa wa Mbeya, Songwe, Njombe, Songea, Katavi. Mwitikio ni mkubwa kweli kweli. Tuna vijana wengi ambao wanafanya udahili hapa kuanzia level ya certificate, diploma pamoja na bachelor degree na postgraduate diploma. Na tumefika mbali zaidi, na wakati huu sasa tunatoa zile tunaita online masters. Bado tunawashauri watu waje CBE hapa wafanye udahili katika hizo program. Kwa mfano hizi program za online masters sio lazima mwanafunzi akaja chuoni. Kuna mwingine anaweza akaja chuoni, lakini kuna mwingine yuko nyumbani anatingwa na majukumu ya kazi, sio lazima afike chuoni. Akiwa huko huko anapata vipindi vyake vizuri tu kabisa.
Yes, lakini tumeona mmeweka banda katika maonyesho ya Nane Nane mwaka huu. Kwa hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane, wanafunzi mwitikio wao umekuweje ama kufanya zile application kwa hili eneo hili la Nane Nane, mwitikio wa wanafunzi upoje?
Kwa ufupi, ndugu mtangazaji, kwa mwitikio wa sisi kuwepo hapa viwanja vya John Mwakangale, mwitikio ni mzuri. Ukiona vijana wengi pamoja na wazazi wanafika kwenye banda letu hapa la CBE wanafanya udahili. Vijana amemaliza form 4 mwaka jana na miaka mingine ya nyuma, anazo sifa za kujiunga moja wapo ya program tunazozitoa. Na vijana wale ambao amemaliza form 6, amemaliza level ya certificate, ana sifa moja wapo kusoma program za zile program za diploma ambazo tunazozitoa hapa. Mwitikio kwa ufupi, mwitikio ni mzuri. Watu wanafika hapa wanafanya application, na application hapa tunafanya ni bure kabisa. Kumbuka kwamba hii ni taasisi ya serikali. Lengo letu sisi hatufanyi biashara, sisi tunatoa huduma. Ndio maana tunasema hala hala kwa wakazi wote wa jiji la Mbeya, karibuni hapa, fanyeni udahili, ni bure kabisa. Chuo cha elimu ya biashara CBE. Kumbuka CBE ni taasisi ya serikali, sisi tuko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara.
Sababu kuna vyuo vingine ukienda ukisoma unarudi patupu. Je, kwenye uhinyie CBE mwanafunzi akitoka katika chuo chenyu, yule ambaye yupo nyumbani sasa hivi anapata hili tangazo, akitoka kwenye chuo chenu anaweza pia mkamsaidia kupata ajira, lakini pia anakuwa bora kiasi gani?
Kama kauli mbiu yetu sisi inavyosema, njoo CBE timiza ndoto zako. Vijana wengi, kwanza ukiangalia theme yenyewe ya chuo, sisi ni chuo ambacho tumejipambanua, tunatoa elimu ya biashara. Mbali tu na kuzalisha vijana au Watanzania aende akaajiriwe, sisi tunamfundisha mwanafunzi competence based. Mafunzo yetu yamejikita hasa kwa vitendo. Mwanafunzi akitoka hapa hatakuwa na ile perception ya kusema kwamba niende nikaajiriwe. Tayari mtu akifika hapa, kutokana na mafunzo ambayo tunayatoa kwa vitendo, moja kwa moja huyu mwanafunzi anakwenda kuanzisha biashara yake kule mtaani. Na mwisho wa siku, kutokana na mafunzo anayopata CBE, anakuwa ni mtu mzuri kabisa wa kusimamia biashara yake. Ndio.
Yeah. Lakini pia una neno gani sasa kwa wale watu ambao wana sita sita kuja kujiunga na chuo cha CBE?
Mbali tunawasisitiza mtu asisite, hichi ni chuo cha serikali. Kama bado tunasisitiza, kiko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Mtanzania yoyote ambaye amemaliza kidato cha sita ana sifa ya kuja kujiunga na hichi chuo. Ni chuo bora kabisa. Na habari njema tunazidi tena kuwatangazia wakazi wote wa mikoa Nyanda za Juu Kusini pamoja na Watanzania wote, CBE Mbeya tumeanza kutoa mafunzo kwa digrii ya kwanza, tunasema bachelor degree. Tupo katika maeneo manne, tunatoa degree kwenye mlengo wa uhasibu, pia kwenye mlengo wa usimamizi wa biashara, usimamizi wa masoko pamoja na manunuzi na ugavi, yani procurement. So wale vijana ambao wamemaliza kidato cha sita mwaka huu na miaka hiyo mingine ya nyuma, angalau amefaulu masomo mawili, tunasema principal pass, ambayo anatengeneza point 4, ana sifa ya kujiunga moja wapo ya hizo degree ambazo nimezisema. Pia yule kijana aliyehitimu diploma chuo chochote ambacho kipo ndani ya nchi yetu ambacho kinachotambulika na serikali, bado ana sifa naye kujiunga na level ya bachelor degree ambayo tunaanza kuitoa mwaka huu mwezi wa 10 24 25.
Yes, nadhani umemsikia kiongozi kwa uzuri kabisa namna alivyotabanaisha kuhusiana na hiki chuo Cha CBE. Ewe kijana ambaye umemaliza kidato cha 4, pia umemaliza kidato cha 6, lakini pia ulishasoma kozi zingine, unatamani kuongezea kozi ambazo kiongozi amezitaja hapa, unakaribishwa CBE kwa sababu CBE ni miongoni mwa vyuo bora kweli kweli nchini Tanzania. Kama sio nambari moja, basi sioni mimi chuo kingine ambacho unaweza ukakishindanisha na CBE, kwa sababu baadhi ya wanafunzi ambao wamepita katika chuo CBE wanafanya kazi kwa ufanisi mkubwa, wanafanya mambo makubwa kweli kweli, na ukitazama hata maendeleo yao yapo juu. Lakini kubwa zaidi, hii ni Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sisi tunasema karibu sana CBE upate elimu iliyo bora.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.